Kibera katika ngome yake Raila Odinga. Vincent Oduor amekula usongo, sijui kama ni vitoza machozi kidogo vimemfanya akakula usongo, lakini amejihami, yupo tayari kutujuza mengi. Vincent, kunani Kibra, ngome ya Raila Odinga?
Naam, Sadakta, Kibra ni ngome ya kisiasa ya kiongozi wa Azimio Raila Odinga katika kaunti ya Nairobi, na katika eneo hili la Kibra ni eneo ambalo kiongozi wa Azimio Raila Odinga hupenda sana kukimbilia wakati ambapo amesukumwa kwenye kona kisiasa. Na kumbuka kwamba zamani Raila Odinga alipokuwa mbunge wa Lang'ata, Kibra, eneo bunge la Kibra lilikuwa ndani ya eneo bunge la Lang'ata wakati alipokuwa mbunge wa Lang'ata kwa takriban miaka 20. Kwa hivyo hii ni ngome yake ya kisiasa, na kuanzia mwendo wa asubuhi nimeweza kupiga kambi sehemu tofauti hapa Kibra, na kwa sasa niko kwenye barabara ya Karanja karibu na kituo cha mabasi ya Olympic. Na kitu ambacho nimeweza kushuhudia kuanzia mwendo wa asubuhi ni kwamba maduka mengi yamefungwa. Kwa hivyo wanabiashara wengi wameogopa kufungua maduka yao, kwa hivyo maduka mengi yamefungwa. Na pia ukiangalia katika sehemu zingine ndipo unaweza kuona wale ambao wana ujasiri kidogo ndio wameweza kufungua maduka yao, lakini wanasema kwamba wao wanategea tegea tu, hali itakapobadilika wataweza kufunga biashara zao. Lakini kitu ambacho nimeweza kushuhudia ni kwamba shule zote ambazo ziko hapa katika eneo bunge la Kibra zimeweza kufungwa kufikia sasa, na kuanzia mwendo wa saa 4:30 unaweza kuona wanafunzi kadhaa wameruhusiwa kwenda nyumbani, manake walimu wanahofia hali huenda ikageuka na ikawa mbaya. Kwa hivyo shule kadhaa ikiwemo shule ya msingi ya Olympic na shule zingine kadhaa ambazo ziko katikati ya mtaa wa Kibra zimeweza kufungwa na wanafunzi kwa sasa wanaelekea nyumbani. Na kwenye barabara hii ndipo shughuli huanza. Wakati mwingi wakati wa maandamano kwenye barabara hii ya Karanja ukielekea katika kituo cha Olympic, hapa ndipo vijana sana sana huwasha magurudumu ya magari na kuweza kukusanyika haswa pale katika sehemu ya kituo cha mabasi cha Olympic. Lakini unavyoangalia kwa sasa ni tofauti sana jinsi huwa kama kawaida, na leo kuna utulivu mwingi na bado sijashuhudia magurudumu ambayo yamewashwa. Na kitu tu ambacho nafahamishwa ni kwamba mwendo wa asubuhi kulikuwa na makundi mengi ya vijana ambao waliweza kuandamana kuelekea jijini katika ile harakati za kuweza kufika katika uwanja wa Kamkunji, lakini kufikia sasa bado kuna utulivu Kibra na hali bado imetulia. Ni hali tu ya watu kusubiri kuona jinsi mambo yatakavyokuwa, lakini wengi wao wanasema kwamba bado ni mapema sana kuweza kuamua jinsi hali itakavyokuwa hapa kikamilifu. Ni hayo tu kwa sasa na kurejesha hadi studioni.
Asante sana Vincent Oduor, anasema jamani, Kibra wamesema ni mapema sana, jogoo hajawika kule Kibra. Na kama alivyogusia ni kwamba tayari shule zimefungwa, wanafunzi wameambiwa wasalie nyumbani kwa sababu ya